Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kati yale makanisa saba ya kwanza yanaungana, na kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba miongoni mwao waliokuwepo wako wawili kati yetu, na kanisa imeona kwamba iwatambue katika siku hii ya leo kwa kuwapa angalau vyeti. Kwanza, aliyewakilisha vijana wakati ule, mzee wetu Johansen Rutabingwa. Jamani, alikuwa kijana zamani, sio leo. Aliyetia saini pia kwa niaba ya kanisa la Usambara Digo, mzee wetu Mchungaji Mwanga. Karibu sana baba. Vijana wa zamani wana nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyosikia Mheshimiwa Rais, yalikuwa makanisa saba na mengi yalitajwa kwa maeneo na kwa ukabila, isipokuwa tu Tanganyika ya Kaskazini. Haya mengine yote yalitaja, na ndivyo walivyofanya wamisionari wetu. Yale makanisa saba yaliunda federation, ya Kiluteri yalikuwa na Federation of the Lutheran Churches in Tanganyika. Wazee baada ya kupata uhuru, Roho Mtakatifu akawaongoza akasema, hivi mnakuwa na makanisa saba ya Kiluteri na mnataka kukaa kama federation, kwa nini msiwe na kanisa moja la Kiluteri? Ndipo wakafikia uamuzi ule wa kuwa kanisa moja la Kiluteri. Mheshimiwa Rais, hawa wazee hapa wao walikuwepo, walishuhudia kuwekwa sahihi au kwa makubaliano yale mwaka wa tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka wa 1963. Mashahidi walikuwepo hawa hapa. Leo hii unajua kuna watu hawapendi umoja wa kanisa, hawapendi muungano. Wanasema sisi ni kanisa moja lakini ni federation ya yale makanisa. Mimi nasema huo ni upotoshaji wa makusudi wa historia ya kanisa. Hatukutoka federation tukawa kanisa moja ambalo ni federation. Tulitoka kwenye federation na kwa nia moja Wazee hawa wakiwa mashahidi, tukawa kanisa moja la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ninakemea roho ya upotoshaji inayotaka kueneza historia ya uongo. Wazee wangu wapendwa, tunamshukuru Mungu kwamba amewaweka mpaka leo hii tunapoadhimisha miaka 60. Mungu amewaweka kwa makusudi yake. Leo mzee wetu baba mchungaji Mwanga na miaka 96. Yeye aliweka saini kwa niaba ya wakati ule kanisa la Usambara Digo. Mzee wetu Johansen Rutabingwa, yeye aliwakilisha kanisa la Buhaya akiwa mwakilishi wa vijana. Leo ana miaka 86. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda wazee kwa kumshukuru Mungu kwa kuwaweka mpaka leo. Niwasomee neno hili, Zaburi ya 71 mstari ule wa 18, mstari wa 17 na 18. Ee Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo. Na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi, ee Mungu, usiniache. Usiniache hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Baba, tunawashukuru. Ninyi ni kielelezo tosha kuhusu Mungu wetu, uweza wake, nguvu zake. Tunashukuru kwamba mpo. Tunaomba mpokee alama hii ambayo tumeandaa kwa ajili yenu. Asante. Baba yetu Mzee Mwanga, asante. Nashukuriwe Mungu ambaye amekuweka hadi sasa. Sasa najua nitavunja protocol. Ninakuomba Mheshimiwa Rais wetu, kwa hii neema Mungu ametupa ya wazee hawa, niombe nije nao hapo ulipo, mama wakushike mkono, wapate mkono wako, na ikikupendeza hata wapate picha moja. Asante mama, tendeni. Mtu mmoja amshike. Hizi ziko vizuri, sio mbaya kama ile. Huyu ndiye mzee Rutabingwa, Mheshimiwa Rais. Asante. Huyu ndiye mzee mchungaji Elirehema Mwanga. Tunashukuru Mheshimiwa Rais. Haya, picha tunaomba mkae na mheshimiwa hapa.
Asante sana, asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.